Msichukulie Watanzania for granted, wala msichukulie amani ya nchi kama haipo tu kwa sababu sisi tupo, tuna majeshi na vyombo vya dola. Hawa vijana mnaposikia statement zao hizi, msifikirie wanazungumza hawa wawili hapa labda wako radicals. That is the feeling of the whole country. Kwa sisi ambao tumetembea sio tu kwenye mikutano mmoja au miwili, kwenye mikutano mingi, lawama kubwa tunapewa na wananchi, ninyi mnalegeza. Sisi tunataka tukaze, ninyi viongozi wetu mnatulegezea. This is a national feeling. Kuna hisia na hasira kuliko mnavyofikiria wenzetu mliko kwenye dola. Inawezekana ninyi mko kwenye comfort zone ambayo hampati feeling, ambayo inachagizwa sasa hivi na uchungu wa maisha huku chini. Watu wana hasira kuliko mnavyoweza kufikiria. Liepusheni taifa hili na athari hizo, kwa sababu siku ambapo litakuja kulipuka, hii nchi ni kama imemwagiwa mafuta. It will take kichaa mmoja tu kuwasha njiti ya kiberiti akarusha, nchi ikalipuka. Kuja kuimanage katika mazingira hayo ni ngumu sana, kwa sababu nchi ni kubwa, sio rahisi kuimanage kwa vikosi vya jeshi au kwa majeshi ya polisi. It's big, it's wide. Hatustahili hata kutamani kufika huko. Lakini mwenye majibu ya maswali haya sio vyama vya upinzani. Mwenye majibu ya majibu haya ni Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Haki katika taifa hili isipofanyika, tukaendelea kuhubiri amani tu, amani, tunataka amani bila kufikiria haki kama msingi wa kuitafuta hiyo amani. Haki kwenye chaguzi, this is key, kwa sababu hapa ndiko tunakopata viongozi wenye kibali cha Mungu kwenda kuwaongoza watu. Kama jambo hili tunalipuuza, kama ambavyo tumekuwa tunalipuuza siku zote, ilipuuza for the last 30 years, na mnaendelea kulipuuza. Ukiangalia hizi reform actually ni matusi kwa taifa, lakini mnapuuza kwa sababu ninyi mna power na state, mnataka kulinda status quo. Kwa hiyo mimi napenda tu kuambia kwamba maumivu ya jamii ni makubwa. Kama hamkuona umuhimu, sasa ninyi mtajua wenyewe mtafanya nini, kwa sababu kama sio kuzungumza, tumeshazungumza sana. Tumezungumza kupitia majukwaa mbalimbali. Watanzania wameshatoa maoni, tumechoka maoni. Hivi vikao vingine tunaitwa sisi, tunapata hata tunaanza kupata feeling kwamba ni photo opportunity ya kuidanganya dunia kwamba kuna reforms zinafanyika Tanzania, lakini ukweli mnaujua wenyewe, hakuna reforms zozote ambazo ni meaningful zinazofanyika kwa sheria hizi. Na sisi katika mazungumzo yetu kwa awali tuliuliza wenzetu, mnaweza mkapitisha sheria ikawa legal. Kwa mfano, process nzima ya kibunge ni process ambayo inatengeneza legality ya utengenezaji wa sheria, lakini mnaweza kweli mkawa na legal process ikakosa legitimacy. Sasa legitimacy gani tunaipata katika bunge ambalo ndo lile lile la chama kimoja, la wabunge wale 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 ambao sio wote of course, lakini majority yao ama sehemu kubwa ya lile bunge limechakachuliwa kuingia bungeni. Katika uchaguzi tunaolalamikia, hawa hao ndio tunategemea waweze kusimamia reforms, hawa hao ndio watupitie sheria, alafu nchi inakuja kulipuka baadaye, mnasema sheria zilipitishwa na bunge. Yes, they can be legal but not legitimate. Kwa hiyo tunawarudisha wenzetu walitafakari hili, sisi wengine tunaendelea kufanya siasa, lakini there will come a day ambao anaijua Mungu.